Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli.
Baby. Safi tu, kuliko ni saizi.
Maria, kuna mahali nilikuwa nataka kwenda na sasa umeni surprise kidogo. Unitembelea saa hii. Vipi?
Ah, salama tu. Sasa kipenzi changu huwezi amini. Yaani nimekuja na taarifa nzuri ambayo itakufurahisha. Yaani nimetoka kuongea na baba yangu kuhusiana na lile swala letu la harusi. Yaani baba yangu kakubali kabisa na akatoa baraka zake.
Ah, I say. Ah, Maria.
Eh?
Yaani kwa kweli tangu asubuhi nilivyoamka mpaka sasa hivi sikutegemea kama nitapata surprise kubwa kama hiyo ambayo umeniletea.
Ah, ila baby, nilikuwa naomba ukiwa unaenda kuongea na wazazi nyumbani, yaani msipange tarehe mbali sana, tufanye swala liwe karibu karibu, baby wangu. Si unajua tena hawa vijana wa Gen Z tena naweza nikachelewa chelewa hapo nikakuta mwana si wangu baby, eh?
Maria, hebu naomba tu nikutoe tu wasiwasi. Naomba tu nikutoe wasiwasi. Mimi ni wako. Yaani ondoa shaka kabisa, mimi ni wako. Wala hapata kuwa na mtu mwingine. Sasa mimi nishukuru kwa taarifa ambayo umeweza kunipa. Kuna mahali nilikuwa naenda hapo juu. Kuna kitu nilikuwa naenda kufanya mara moja. Sasa nitalazimika leo hii nikutane na baadhi ya ndugu. Kwa ajili ya kukaa na kuona namna kulichakata hili jambo na tupange tarehe ambayo sio ya mbali sana ili tuweze kuja kufanya kuweza kukamilisha hili jambo.
Ah, ila halina shida kabisa mangu. Yaani halina shida, mimi nipo tu nasubiria simu yako.
Sasa naomba tufanye hivi. Sababu unajua umeni surprise, unajua sikujiandaa kukupokea. Sasa moja, mbili, tatu. Shika hii hapa. Hii hapa ni nauli, labda utaka unywe maji ya kunywa na nini njiani, haina shida.
Haya, hamna shida kipenzi changu, mimi nasubiria tu simu yako.
Nakupenda.
Anakupenda pia.
Ulikuwa unaenda hivi au unaenda hivi?
Ah, mimi kwa sababu sasa unatoka, ngoja tu mimi nirudi nyumbani kwa sababu sina ratiba yoyote sasa hivi.
Okay, haina shida basi, acha tu tutoke.
Twende.
Mzee wangu vipi?
Vipi vipi? Hebu twende bwana.
Ngoja kwanza, shida ni nini?
Acha kujifanya kimbele mbele. Usipende kuingilia issue za watu na mambo ya watu. Tuache kama tulivyo.
Sababu unaona una kisu na huyu binti unamlazimisha uondoke naye afa analia, vipi? Shida ni nini?
Hivi wewe nani? Wewe kama nani mtaa huu?
Sasa mzee, hivi huyu binti hapa kwa jinsi ambavyo unamlazimisha kuondoka naye, hivi akipiga kelele kama unambaka?
Hivi wewe kama nani unaniambia maneno kama hayo? Wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Hapana.
Wewe mjumbe?
Hapana.
Au shabwada tu? Kimbele mbele.
Nisikilize mzee wangu.
Wewe unajua ukafanya nini?
Nisikilize wewe. Mimi ni raia wa nchi ambaye jukumu langu mimi ni kuhakikisha usalama upo. Shida ni nini? Tuzungumze mimi na wewe. Afu kwanza mwachie huyu binti. Mwachie! Haya, mimi naye tuzungumze. Shida ni nini?
Mimi na wewe tunazungumza nini wewe fala kama wewe? Unaona? Wacha tu wewe, mimi nitakufuata. Unaona wewe fala wewe? Unaona? Ushanirushia ndege wangu, sio?
Subiri basi tukae tuzungumze. Kwani shida ni nini?
Tunazungumza nini mimi na wewe? Ushanirushia ndege wangu mimi wewe.
Mzee wangu kisu hicho.
Sasa kama kisu mimi nakuchinja leo.
Sasa mzee wangu.
Mimi nakwambia ninakuchinja leo.
Wewe mzee atakufunga unajua.
Wewe mfunge nani? Sikiliza haya mambo ya kujifia kimbele mbele. Nyinyi ndio watu kama nyinyi mnakufa mara moja.
Mzee wangu kisu hicho.
Sio kisu. Mimi nitakuchinja kweli. Mimi bro mimi wewe nitakuchinja. Yaani wewe unaingilia issue za watu. Unajifanyia center number sio?
Unajifanyia kishando, unajifanyia kuadi, sio? Wewe kwa nini unaingilia mambo ya watu? Wewe unajua mimi yule kanichezesha vipi? Unajua kaniinjinia vipi yule mtoto? Alafu wewe unajitia kumtetea tetea kijinga, unajifanya wewe muumini, unajifanya sijui wewe nani. Sasa mimi nakwambia kwa issue kama hizi utakufa. Wewe utakufa. Mbavu. Lakini mimi ninachokwambia wewe, mimi na wewe hatujamalizana, nitakutafuta. Mimi nitakutafuta wewe. Si unajifanyia center number hapa mtaani, unajifanyia polisi jamii, unajifanyia kuadi. Jinga mkubwa wewe. Usiniangalie mimi na macho yako. Mimi si mtu mzuri. Mimi sijawahi kudhulumiwa. Nimecheza michezo yote, kitoto kile kinikimbie. Na wewe unamjua alipo. Pumbavu wewe, mimi nitakuchinja.
Baby, umefika wakati mwafaka. Unajua una bahati sana. Unafika tu unakuta chakula kishaandaliwa. Una bahati sana. Karibu kwa chakula. Alafu kipenzi, ile 10,000 ulioniachia ndo nimepika kila kitu.
Oh, haina shida na hongera kwa kuwa na matumizi mazuri.
Asante.
Shukrani sana.
Asante. Huyu yuko wapi? Salama.
Salama ndo nani tena?
Rafiki yangu. Tumepata mgeni kipenzi.
Wewe unakuwa na akili za kipuzi. Wewe umekuja unasema mimi na rafiki hapa nyumbani.
Salama.
Sasa hizi shemeji.
Kipenzi, si nakusalimia jamani. Salama. Huyu ndio shemeji yako kama nilivyokuambia.
Hivyo wewe. Tunatoka kuongea alafu tutaki kunielewa. Kwa nini? Mbona kwa mtu ajabu hivi? Wewe nimekwambia sawa wewe watu hapo nyumbani maana yake nini? Kwa nini tatu hapa nyumbani bila kuniambia? Ah, umekusana na mtu sio umemtoa tena umleta hapa. Tafsiri yake ni nini sasa?
Kipenzi, si ungesubiri hata baadaye jamani, unatia hivi mbele ya mgeni kweli?
Kwa nini kusubiria kumuita baadaye mbele yangu namuita sasa hivi? Alafu mtu anaongea baadaye. Hebu kuna adabu. Nimekwambia mimi sitaki wageni hapa kwangu. Sitaki wageni. Nyumba umekuja mkuta nyumba nyeupe na niko peke yangu mimi. Hakuna mtu mwingine. Kama nilikuwa napenda wageni basi nikuta watu wengi sana wako hapa ndani. Mimi sitaki habari za kipuuzi. Sipendi bwana. Wewe dada. Wewe unaondoka lini?
Shemeji, mbona bado nipo sana?
Baby. Sawa. Usijali, mimi nishamzoea, wewe kuwa na amani.
Mimi hata usijali, nishazoea mbona.
Sister Margaret.
Maria,
Mbona mizigo kulikoni?
Hiyo ikuhusu, achana nayo. Upo?
Nipo kama unavyoniona.
Umepotea shogangu.
Mjini hapa ndugu yangu.
Niambie.
Kwanza bora nimekuona shoga yangu. Mwenzako na jambo langu.
Wewe tena ushatapeli uko Maria.
Sio ishu ya kutapeli dada. Hivi unavyoniona, sijaenda kwa mganga kwenda kuoga dawa wala kwa Mwamposa kwenda kuchukua mafuta.
Bali
Ila nimepata mchumba na suni naolewa.
Maria wewe unaolewa?
Mimi wewe unavyoniona.
Huyo mchumba ana akili timamu?
He, anao kunitimia. Kaka bwana tu kaka mmoja hivi kapita pita kajichanganya kaingia kwenye 18 zangu anataka kunioa. Mimi nani nikatae na Mungu amenishushia mume.
Basi sawa, itakuwa lini?
Muda si mrefu shoga yangu nakuletea sare. Sasa sijui utaweza kuvaa vijola na hizo nguo zako, lakini tutajua tu.
Haya, ninachoomba Mungu tu siku zisigongane, kwa sababu hata mimi nina kakaangu ataoa siku za karibuni.
We. Kumbe umwezi Mungu ameushusha na mibaraka yake. Watu tunaolewa na wengine wanaoa. Huyu naye nani?
Huyu hapa mdogo wangu anaitwa Chakubimbi.
He.
Mashallah jamani, kwani nyinyi mnafanana nyinyi wote weupe. Sema tu huyu mfupi wewe mrefu.
Sisi wote kopi ya mama.
Na wewe shoga yangu. Sasa mimi muda si mrefu nakuletea sare yangu. Basi na wewe niletee hiyo kadi ya kaka yako.
Hata usijali kipenzi. Tuko pamoja.
Ah, ngoja basi mimi niende.
Aya. Jamani, ili joto litakuja kutuua. Nimechoka kweli yani. Vipi mwenzangu, hujachoka?
Nimechoka la kiasi. Dada.
Wewe tena.
Hivi yule mdada ambaye tumekutana naye pale ni nani?
Yule anaitwa Maria. Ni rafiki yangu. Ila sasa ukisikia wale wadada mjini wale micharuko, mapepe, changu changu, yule ndo mwenyewe. Yaani sifa zote chafu chafu yule anazo. Yaani kwanza sitakagi hata mazoea naye kabisa. Kwanza nashangaa kusikia taarifa zake za kuolewa. Mi sijui huyo mwanaume anayemuoa sijui ni mwanaume wa aina gani. Ukisikia kupatwa kwa jua, huyo mwanaume kapatikana.
Yaani dada, yule shoga yako anaonekana tu niko hivi.
Umeona eh? Watu tupo tumetulizana na tabia zetu nzuri, tunajiheshimu kama hivi. Hatuolewi. Lakini micharuko kama ile inapata ndoa mwenzangu. Tukaoge tu magadi.
Dada, wewe si sister wewe? Tangu lini sister anaolewa?
We niache huko. We mwenyewe unaolewa na nani umevaa vimini kama hivyo? Kazi kuanika mapaja.
Sasa mimi tumtofautiana ni si wale wale tu.
Achana na mambo, cha msingi tushafika, ushaanza kunikera. Hem, beba hii mizigo peleka. Peleka ndani na uniletee maji ya kunywa, nimeshachoka.
Umekucha.
Umekucha nini? Kaoge uolewe, uvae kiheshima uolewe.
Mbona
Wewe unashindana na mimi sister.
Baby, hivi kuna kitu nikwambie?
Niambie mke wangu.
Uwaga ukinishika unajua akili yangu unaivuruga sana.
Unanidanganya bwana, ona macho yako.
Ndio. Bana mimi sitaki bana. Bana niache bana, mimi sitaki.
Nataka bwana, nataka bwana baby, nataka.
Ukinipa mapenzi, ukinipa na soda, tachagua soda mie. Ukinipa mapenzi, ukanipa na bia, bora ninywe bia nilewe. Stress za mapenzi tasahau, mie tasahau. Stress za mapenzi tasahau.
Shoga yangu, nimepata mwanaume shababi. Yaani anajua, si nikwambieje. Kusema kweli ninampenda. Kwanza uwanjani anapojua kuutumia mpira wake. Yaani mimi kipa nimetulia tu. Yaani nikisema niende huko naona kama nitamkwaza. Yaani katika zile dakika 90. Yaani sipumui. Si nikwambie, yaani sitaki hata kusifia sana. Yaani tangu nilivyokuambia hivyo, yaani mwili wangu hapa nahisi kama unasisimka.
Wana mahaba na huba, siku hizi penzi msiba, shaluka sana miba mie. Wana mahaba na huba, siku hizi penzi msiba, shaluka sana miba, bora nibaki mwenyewe. Mapenzi basi, sitaki tena.
Vipi binti, mbona unafadhaika?
Salama, shikamoo baba.
Marahaba.
Samahani, nilikuwa naomba nikuulize.
Bila samani, wewe jieleze tu.
Baba, eti hapa hamna sehemu yoyote ambayo naweza kutoa hela?
Kutoa hela bwana huku kwetu haona itwa mawakala huku hamna. Na kama wapo wako huko maeneo ya Bonyokwa, huku mabondeni huku hakuna wakala. Wakala na kama wapo si wa kweli.
Sasa baba, mimi huko kote sikufahamu, unanisaidiaje?
We mgeni eneo hili?
Ndio baba, mimi ni mgeni.
Unatokea mkoa gani mwenzetu?
Musoma. Kuna rafiki yangu aliniambia kwamba nije huku, kwa tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Lakini cha kushangaza nimefika mjini hapa simu zangu.
Toba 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 toba.
Watu bwana sio wa kweli. Watu waongo. Yaani watu wanafiki. Hasa binti kama wewe wanakusumbua, ina maana wewe washakupiga na kitu kizito. Watu siku hizi wanatumia AI. AI kudanganya watu kwa kila kitu. Kwani ulikuwa unataka kutoa kiasi gani?
Kama 500,000 tu baba.
500,000?
Maana itakuwa ni hela ya nauli na hela ya kula.
Kweli 500,000. Sasa mimi hapa sikudanganya, sitaki kuwa mnafiki. Kwa huruma yangu na upendo wangu, sababu mimi mkuraishi wa Mungu, nitakupa kichenji kidogo tu hapa kitakusaidia kama cha kununua bizari. Utapata hata vocha.
Asante baba.
Bila asante. Mimi ni wajibu wangu.
Mungu akubariki. Mungu akubariki sana babangu. Wewe ni baba mwenye moyo wa pekee.
Unajua sisi watu wa peponi bwana, matumbo ya Kikuraishi sisi. Watu tuliotabiriwa pepo sisi. Saidina Umar, Saidina Ali, Umayya ndo sisi. Sasa hiyo umenisikia? Ushakula eh?
Hapana baba, ndio maana nilikuwa ndanga tu hela ili nile kwanza.
Basi usisaujike uso katoka toka machozi. Umekula. Hapa kwangu mimi mzee Majaliwa utakula. Twende hapo kuna kimgahawa hapo ukapate chochote utachotaka haya. Alafu mambo mengine tutayajadili.
Sawa baba.
Ah, twende. Twende mwana. Watu wabaya. Watu hawana wema. Hivi mtoto kama wewe wanakudanganya, si wanakuambia.
Please jamani, msisahau kunifollow, kulike, comment pamoja na kushare. Hey jamani, Rebecca anasema hey, weka dada ni karembo. Asante Rebecca, hata umwenye pia ni mrembo. Abduli anasema weka dada nimekupenda. Abduli, tia hela. Tia hela. Jonas anasema weka dada unaonekana unapenda hela. Napenda sasa mpampa. Natoa pepe mpe mpe. Shikamoo kaka.
Mage. Dada yako yuko wapi?
Dada Mage.
Kwani kuna nini?
Unaweza kurudia ulichokuwa unakifanya ili na dada yako aweze kukiona? Jamani, si juzi juzi tu nimezungumza kwamba hii nyumba sasa hivi inategemea ugeni wakati wowote. Vipi kama ningekuwa naingia na mgeni sasa hivi hapa, alafu anakuona wewe ukinengua katika mitandao ya kijamii, alafu nikutambulishe wewe ndo dada yangu? Hicho ulichokuwa nakifanya hapa si ukaba mtandaoni? Ina maana dada yangu mimi anajiuza kwa wanaume asiowajua, si ndio?
Wewe dada Kichuya, lete msosi huo bwana. Nasikia tu samaki wanavyokaangia kaangishwa. Nasikia cha. Una baya dada. Unazeka na utamu wako. Ah. Mwanangu, wewe nizoee tu mimi mzee wako. Unajua una mzazi mwingine sasa hivi. Mimi ndo babako wa hiari sasa hivi mjini. Yaani mimi matatizo yako madogo madogo yote unanikimbilia ni kwangu. Wewe uliza tu mzee Majabei, basi hapo utahudumiwa kupita unavyohudumiwa. Karibu sana. Changalamuka wewe mtoto wewe. Karibuni. Hebu funua kwanza tusaminishe. Ndio ule ugali unataka. Ah, sikiliza vizuri. Akili zako wewe saa zingine inakuwa mapepe. Umekaa kama six cylinder. Utulize akili zako. Unaiona hii pesa inakulipa. Utapata hiki chakula na haya maji.
Na mimi utanipa kama ninavyopenda pilau. Eh? Nitakuja baadaye kuja kula. Haya. Change no bag sijamaliza. Mbona haraka haraka kama umevaa nguo za ndani mbichi? Una nini leo? Hiyo change itobakia utampa huyu mwanangu. Umemwona vizuri? Mwanangu wakati wote muda wote anapokuja hapa mumpe heshima kama mnavyonipa mimi. Ana baya huyo. Haya, ushamaliza kama chawa kunguni. Toto langu hili. Ah, kula mwanangu.
Asante baba.
Kula. Sasa wakati unaendelea kula chakula hiki, mimi hapa nitafanyia msaada mmoja, nitakimbilia hapo juu Bonyokwa nikakutolee ile pesa. Kwa sababu mimi kwenda kule kwa wale mawakala kule kurudi ni njia rahisi, nitapata lift ya pikipiki. Wakati kabla hujamaliza kula itakuwa pesa tayari utapata, matatizo yako mambo yako madogo madogo utajikimu. Sijui unalionaje ili kwa upande wake. Kwa sababu unajua huku maeneo mengine huku juu vibaka ni wengi ujue. Watu hatarishi sio watu wazuri huku. Huku vituo vya polisi vyenyewe vya kuhesabu. Polisi jamii wenyewe mpaka usiku wa manane. Mimi niende mara moja nikakutolea.
Sawa, haina shida.
Sasa ndio hujanikabidhi bado hiyo simu. Simu za watoto hizi. Maana unakuta picha za kina baba zangu, wakwe zangu. Au wakwe zangu wakapiga. Haya, nielekeze na hiyo pin namba.
Hamna, kuwa na amani. Ni kuna nielewa. Hapo utatoa hiyo.
Ah. Maana nilijua mara simu zingine mpaka uweke hivi uso wako au uweke hivi uso wako. Ah, nitolee na ile pin ya kutolea pesa.
Ah, hiyo sina kutajia tu baba. 15 15.
15 15. Ah, kazi rahisi. Jambo jepesi. Sasa mimi narudi sasa hivi. Kabla hujamaliza hiyo chakula, mimi nisharudi.
Sawa baba.
Basi nakuja sasa hivi.
Sawa.
Wewe mtoto Kichuya. Kichuya! Anapohitaji chochote kumhudumia. Nakuja sasa hivi.
Udugu, mbona sikusome leo, una shida gani?
Mimi naona kama nachanganyikiwa. Yaani napagawa.
Yaani muonekano wako umeonyesha kabisa umechanganyikiwa. Haya, kilichokuchanganya?
Leo nilikuwa kwa yule mwanaume wangu ambaye nilikwambia anatarajia kunioa. Si unamkumbuka?
Nakumbuka.
Sasa wakati niko pale kuna rafiki yake alikuja. Mimi nilikuwa ndani. Wao wako sebuleni. Ikabidi yule bwana sasa aniite, nikatambulishwa kwa shemeji mtu. Kama unavyonijua shoga yangu. Ti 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 mpaka sebuleni. Nafika pale sebuleni namtazama huyo rafiki mtu. Kumbe ni mwanaume wangu ambaye nilimwachaga kule kijijini. Basi bora mtu mwenyewe sasa angevunga. Kaonyesha reactions za ajabu pale mpaka yule baba kashtuka. Anaanza kuniuliza, imekuwaje? Mbona hivyo? Mnafahamiana? Huyu ni nani na vitu kama hivyo? Nabaki najiomba, simjui. Yaani unajua sielewi si vitu gani. Basi hilo nikawini. Nikatoka kwa yule bwana. Ile nafika nje tu. Namkuta yule kijana bado yuko nje pale ananisubiri. Kaongea. Yaani kaongea vitu vya ajabu. Hapa ninavyokuambia mimi maisha yangu hapa mjini saizi hata sielewi ataenda vipi. Anaanza kuniuliza, "Ehe, Maua imekuwaje? Unaambia unakuja kutafuta maisha. Haya ndio maisha umekuja kuyatafuta." Anaanza kusema Maua nataka mtoto wangu. Mimi sasa mtoto namtoa wapi? Mtoto kashapotea kitambo.
Unajua kwa unanichanganya. Naona hapo unaniletea story hizi mbili tofauti. Mimi naongea na wewe. Haya, Maua katokea wapi kwenye story zetu?
Maria bwana. Hilo jina la Maua mimi nilikuwa natumia huko kijijini.
He.
Naomba nyamaza. Maana nakujua wewe Maria, badala uanze kumshauri mtu vitu vya msingi, utaongea upumbavu mwanzo mwisho. Nyamaza. Funga kabisa huo mdomo wako.
Mimi nadhani hapo cha kunisaidia, mimi naomba kwanza fanya namna nipate hata maji. Yaani nishushe hichi ninachokisikia humu ndani. Fanya hivyo.
Ah! Koko. Yaani sio maji tu shoga yangu. Ikifika Jumapili inabidi nikubebe. Nikupeleke bichi ukaogelee katikati ya bahari. Maanake hiyo ni mikosi shoga yangu. Ha! Hatari.
Watu wanadanganya wakiamini kesho itawaangukia vizuri, kumbe tapeli anacheka moyoni.
Dada.
Wantapeli mama kwa machozi yakimwanguka taratibu.
Dada. We dada. Samahani.
Oh, baba naanguka kwenye mitego iliyobuniwa na tapeli mwenye ujanja wa hali ya juu.
Hii hapa chenchi yako. Nataka kufunga sasa. Na hapa nataka niondoke pa kufunga.
Kwani yule mzee hapa hajarudi?
Kwani si amekuaga?
Ndio. Samahani dada. Kwani sehemu za kutolea hapa hela ni mbali sana?
Hapana. Hapo na hapo nyuma kidogo.
Lakini yeye baba ameniambia kwamba pa kutolea hela ni mbali, panaitwa huko sijui bonyoko bonyoko huko.
Kwani yule si babako?
Hapana, sio baba yangu. Nimekutana naye tu hapo akataka kunisaidia basi. Lakini nyinyi si mnamfahamu?
Ah, mimi yule simjui, ndo mara yangu ya kwanza kumuona kama nilivyokuona wewe.
Acha masiala dada. Alikuwa anakuita tena hapa, tena alikuwa anaita kwa jina lako. Na wewe ulikuwa unasikia.
Mimi dada, lile sio jina langu. Kichuya sio jina langu kabisa, ndo maana sijaitika. Simjui, hanijui.
Dada, acha kunitania bana. Usinifanyie hivyo mwenzio. Usinitanie, mimi ni mwanamke mwenzio ujue. Usinifanyie hivyo. Najua mnajuana naye vizuri na ndio maana akanileta hapa, na alikwambia kabisa kwamba alisema kwa hapa mimi napajua na ulikuwa unasikia. Kwa nini usiseme pale pale?
Dada, hii ni da. Unamwaminieje mtu kizembe na unampa simu yako? Mbona ushatapeliwa kabisa wewe?
Dada, naomba usinidanganye. Usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi ni mwanamke mwenzio ujue.
Mimi sina cha kukusaidia hapo. Mimi nataka nifunge niondoke. Kwa hiyo uondoke hapa.
Tapeli anacheka moyoni.
Dada. Dada.
Wantapeli anamchukua mama kwa ahadi fake, machozi yakimwanguka taratibu.
Nini jamani kinanikuta tena mimi?
Yeah.
Jamani mzee nilimwamini.
Oh, baba naanguka kwenye mitego iliyobuniwa na tapeli mwenye ujanja wa hali ya juu.
Tena nataka niende nyumbani kwa miguu mimi nimechoka. Kumbe Dar es Salaam ndo hivi mnanitapeli hivi. Nimeamini hakuna mtoto wala mkubwa wote ni wote.
Vijana wanapoteza ndoto zao wakikimbiza miradi ya tapeli isiyo na mwisho.
Mungu nione toba.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli,
Nisaidie bana, nauli niende kwetu.
roho zinachoka.
Nitembeaje mimi nyumbani mbali?
Tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli.
Nifanyie hivyo jamani, hela tena.
Kuna sehemu mimi naenda. Kwa hiyo nilitamani sana twende wote, lakini nilikuwa naomba ubakie hapa.
Kwani tusiende wote?
Tukienda wote shemeji yako nimemwacha kalala, kwa hiyo hawezi akainuka akaanza kujipikia tu mwenyewe chai. Ndio maana nikaomba tu wewe ubakie hapa.
Sawa.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi kwenye kikao.
Wewe basi kurudi.
Basi haya, usijali. Fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Haya, hamna shida. Wewe basi kurudi.
Basi haya.
Araf marafiki ndo wanafiki, Wanavyokujaza ndo tamu yake, anakuita baby huku anachiti, ayahelezeki maumivu yake, marafiki ndo wanafiki, wanavyokujaza ndo tamu yake, kiwapa visogo na kusema pale ulifuata.
Oh, Wipe your folks feel warm when it's true, inakutia nguvu hadi unacheka bila sababu. Mkiwa pamoja kila kitu kina bright, dunia inahisi nyepesi kama wingu. Yeah, soft voice inakutuliza, moyo unacheza rhythm ya amani. And every moment with her feels like a blessing from above. Yeah. When she hugs you tight, unahisi future yenu ipo safe, no fear at all. Tukicheko chake kinawasha moto wa
Shem, vipi? Kuna nini mbona kitandani?
Relax.
Relax nini bwana? Unakuja kitandani kwangu? Mimi sipendi hizo tabia bwana. Mimi sitaki mambo yenu. Wewe unatumaje uje kitandani kwangu? Maana yake nini?
Mkeo yupo.
Hata kama mke wangu hayupo, ndo sababu ya kuja kitandani mimi lala. Tabia gani shemeji? Mimi sitaki hayo mambo bwana, tafadhali.
Shem, nataka leo nikupe papai bivu. Ulibinyebinye utakavyo. Ulile uwezavyo. Shem, kwani hutaki tamu?
Ah, wewe.
Na unajiuliza, je, hii ni upendo wa kweli au tu mchezo mwingine wa tapeli?